Now, when I was invited this time, I was given a topic that will advance what I shared about last time when I was here.
Nilipoalikwa wakati huu nilipewa somo ambalo litaendeleza kile ambacho nilizungumza mwaka jana.
And I want to believe God is going to bless you.
Na ninataka kumwamini Mungu kwamba atakubariki.
In the letter that I received, I was told to talk about leadership integrity.
Katika barua niliyopewa palikuwa na somo nililoandikiwa kufundisha linalohusu uongozi wa uadilifu,
And again, on your program, you'll see that I've written ethical servanthood, which is still the same language.
na ambayo hata katika ratiba zenu mtalikuta hilo somo limeandikwa uongozi wa uadilifu, ambapo ni somo lile lile.
I've been involved in leadership training for the last close to 19 years.
Nimekuwa katika mchakato wa kufunza viongozi kwa miaka 19 iliyopita.
And by God's grace, I connected with a ministry called Global Leadership Training.
Na kwa neema ya Mungu nilipata fursa ya kufanya kazi pamoja na shirika linaloitwa Global Leadership Institute.
Training.
Global Leadership Training.
And that was the first time I got an opportunity to come to Tanzania in Dar es Salaam back in early 20s.
Na kwa kupitia taasisi hiyo ndipo nilipopata fursa ya kuja Tanzania na kuitembelea Dar es Salaam katika mwanzo wa mwaka 2000.
And year after year, we've had opportunities and privileges to preach, or and rather to teach and to connect with the church leaders and church ministers in that training.
Na kupitia mafunzo hayo nilipata fursa ya kuhudumia viongozi wa makanisa mbalimbali.
And we've done that year after year.
Na tumefanya mafunzo hayo mwaka baada ya mwaka.
And one of the teachings that has been very, very dear to our heart is a teaching in the area of integrity.
Na mojawapo ya masomo ambayo yamechukua sehemu ya moyo wangu ni kufundisha kwa habari ya uadilifu.
Because we believe that is the biggest cancer that is eating the ministers of the gospel today.
Kwa sababu tunaamini kukosa uadilifu ni ugonjwa wa saratani unaokula viongozi katika nyakati za leo.
We have so many of church leaders today
Tuna viongozi wengi wa kanisa leo
who are leading the church, but yet God is not with them.
ambao wanaliongoza kanisa, lakini Mungu hayupo pamoja nao.
Many of them are leading what I would call here with what I may call here with the Samson syndrome.
Wengine wanaongoza makanisa wakiwa na ugonjwa wa kisamsoni.
The Samson syndrome. I'll talk about that later.
Nitazungumzia ugonjwa wa kisamsoni hapo baadaye.
But last year when we were here,
Lakini mwaka jana tulipokuwa hapo hapa,
our emphasis was on the subject of ethics.
msimamo wetu uliwekwa katika maadili.
And we learned that leadership is a call to serve both God and people.
Tulisema kwamba uongozi ni wito wa kumtumikia Mungu pamoja na watu.
Leaders are first accountable to God and then to those whom they are leading.
Viongozi wanawajibika kwanza kwa Mungu na kisha wanawajibika kwa wale wanaowaongoza.
And it's not only limited to those whom they are leading,
Na haijabanwa tu kwa wale ambao wanawaongoza tu,
it also touches on those who are outside their organizations and the ministries which they lead.
lakini nagusa hata walio nje ya taasisi pamoja na huduma wanazoziongoza.
So we learned that ethics is simply a system of moral principles
Kwa hivyo tulijifunza kwamba maadili ni muundo wa kanuni za kimaisha
or rules that say what is and what is not acceptable.
pamoja na sheria zinazotambulisha ni nini kinachokubalika na kipi kisichokubalika.
Because as we lead, we are accountable to God, we are accountable to those that we lead, and we are accountable to the rest of the people who are outside the circles of the church.
Kwa sababu tunapoongoza tunawajibika kwa Mungu, tunawajibika kwa wale tunaowaongoza na hata walio nje ya kanisa.
And as our chair has said,
Na kama mwenyekiti wetu alivyosema, sasa hivi kule Kenya
right now in Kenya, there are some pastors who can't stand before their congregations,
kuna wachungaji ambao wana ujasiri wa kusimama mbele ya makanisa yao, ambao hawana ujasiri ama hawawezi kusimama mbele za makusanyiko yao,
who cannot be able to stand. Because the little ethics they had, which they lost,
kwa sababu kiwango kile kidogo cha maadili waliokuwa nayo
has now been brought to zero.
tayari vimeshaporomoka mpaka kufikia sifuri.
That the Gen Zs
Na kile kizazi kipya cha Gen Z
are now asking them to even move away from the pulpits.
wamekwisha kuanza mchakato wa kuwafukuza waondoke mimbarani.
They're coming to church and they're asking them questions, hard questions.
Wanakuja kanisani na wanauhoji maswali magumu,
Because we did not become ethical to those people that are outside the church circles.
kwa sababu hatukuwa waadilifu kwa watu ambao wako nje ya kanisa.
So generally speaking, Ethics simply it refers to the rules or code of conduct that people use to determine when an action is acceptable to God or to others or to themselves or not.
Kwa hivyo kwa ujumla, Maadili ni mjumuiko wa kanuni ambazo zinatumika kuwatambua ikiwa kinachofanywa ni sahihi au sio sahihi katika jamii.
Ethics is a term originating from a Greek word called ethos.
Neno maadili au ethics kwa Kiingereza ni neno lililotoholewa kutoka kwenye lugha ya Kigiriki ethos,
And it means custom or character.
ambalo linamaanisha utamaduni au tabia,
And it is actually concerned with describing and prescribing moral requirements
ambalo linahusika katika kueleza vitu vya msingi vya kutambulisha maadili na tabia
and behaviors which suggest that there are acceptable or unacceptable ways of behaving.
ambazo zinatambulisha njia ama njia zisizo sahihi za namna ya kuenenda mbele za watu.
I'm just making this because I want to move away from this word ethics.
Na zungumza haya kwa sababu baada ya muda nataka tuondokane na hili neno maadili, na nataka tuingie kwenye uadilifu,
And I want to move to integrity. And I want to draw a line between ethics, integrity, and character.
na nataka kuchora mstari kutenganisha maadili, uadilifu na tabia,
So that as we move together in the series of teachings I'll be doing,
ili tunapoenda pamoja katika mtiririko wa mafunzo ambayo nayatoa,
we will understand the reason why this is the biggest cancer that is eating many of us.
ndipo tutakapoelewa kwa sababu gani jambo hili ni saratani inayokula wengi wetu.
So ethics is simply a code of values and moral principles that guide individuals or groups.
Kwa hivyo maadili ni muunganiko wa kanuni, a set of values,
Set of values and principles that guide.
muunganiko wa kanuni na tabia ambazo zinaongoza.
Being ethical is about playing fair, thinking about the welfare of other people, and thinking about the consequences that one's action can put them in. Okay, I'll go slow. So being ethical simply means playing fair. Let me go slowly.
Kwa hivyo kuwa mwadilifu inamaanisha kutumia kanuni za usawa,
Thinking about the welfare of others
kufikiria kuhusiana na mapenzi ya wengine
and what will be the consequences of your actions towards other people.
na matokeo ya matendo yako kwa watu wengine.
I want to say this.
Nataka niseme hivi.
A code of ethics
Muunganiko ama vigezo vya maadili
is not sufficient.
havitoshelezi.
Behavior, it only becomes sufficient when it's ingrained, put in
Tabia inakuwa ya kufaa pale ambako inapokuwa imechanganywa
into the life of a person.
katika maisha ya mtu.
Because ethics is don't, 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 do, do, do.
Kwa sababu maadili ni usifanye, usifanye, usifanye na kisha fanya hili, fanya hili, fanya hili.
But character, when this is ingrained in you, then ethics will not be a problem.
Lakini tabia, ikiwa maadili yameingizwa ndani yako, basi kukosa maadili inakuwa sio tatizo kwako.
Which means there are people who can live their life without anything disturbing you.
Kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wanaishi maisha ambayo hakuna chochote kinachowasumbua.
Let me put it this way to us. You can lead the church or you can be a leader without anything disturbing you.
Ngoja niliweke vizuri. Unaweza ukawa kiongozi katika kanisa ukiwa huna jambo lolote linalokusumbua,
Because there are no ethical issues about your life.
kwa sababu hakuna dosari za kimaadili kwenye maisha yako.
This is because your character itself speaks for you.
Hiyo ni kwa sababu maadili yako au tabia yako inakutambulisha mbele za watu wako,
And it is this character that causes you to be a person of integrity.
na ndio tabia hiyo inayokusababisha uwe mtu mwenye uadilifu.
So ethics is simply principles that guide behavior.
Kwa hivyo kwa ufupi, maadili ni zile kanuni zinazoongoza tabia.
And we don't want to have just ethics written. I can talk about ethics, you can write down. You can simply say don't or do.
Na hii sio kwa habari tu ya kuandika yale maadili yanayotakiwa kwa kusema fanya hiki ama usifanye,
Or we can say there's this principle and this principle and the other principle.
au kwa kusema katika kwenye maadili kuna kanuni moja hii, kuna nyingine na kuna nyingine.
But integrity suggests that we should carry out those ethical principles
Lakini uadilifu unashauri kwamba tuziingize zile kanuni za kimaadili kwenye matendo
and put them in our personal lives,
na kuyaweka katika maisha yetu binafsi, katika maisha yetu ya kila siku,
in our daily life, so that they can be able to live out our lives.
ili kusudi tuwe na uwezo wa kuishi maisha yanayoonekana na wengine.
And so today, I want us to move from the principle that guides us, that is ethics,
Kwa hivyo leo nataka tutoke kutoka kwenye kanuni zinazotuongoza ambazo ndio maadili
and move into behavior itself.
na kwenda sasa kwenye tabia yenyewe.
Can I repeat that again?
Naweza kurudia hilo tena?
We want to move away from the principles that guide
Nataka tuondoke kwenye kanuni zinazotuongoza
and move into the behavior itself.
na kuingia kwenye tabia yenyewe,
Because behavior is now that makes you a person of integrity.
kwa sababu tabia ndiyo inayokufanya uwe mtu mwenye uadilifu.
I was just drawing that line because we spoke about ethics the other time we were here together.
Na nilikuwa nachora mchoro huu, mstari huo, kwa sababu wakati uliopita tulizungumza kuhusiana na maadili.
I don't know whether I've been clear. Sometimes it's difficult to explain some principles, to explain some things.
Sijui kama imeeleweka, kwa sababu wakati mwingine ni ngumu kuyatofautisha mambo haya,
But as we move on, I believe it will become clear.
lakini tunapoendelea naamini mtaelewa vizuri.
Now, this brings me to my topic of the day.
Kwa hivyo
Brings me the topic of the day.
na hili ndilo ninalolileta kwenye somo la leo,
And I will only do an introduction in this meeting, in this service,
na nitatoa tu utambulisho au utangulizi katika ibada hii,
because I have three more sessions.
kwa sababu bado nina vipindi vitatu vingine,
And I will pick on some of those essentials or those principles in the next sessions.
lakini nitachagua katika yaliyo muhimu katika vipindi hivyo vinavyokuja.
Leadership integrity, that's our topic.
Uongozi wenye maadili.
And I want you to open with me Proverbs chapter 10 and verse 9.
No. Naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Mithali sura ya
Chapter 10 and verse 9.
10 mstari wa 9.
I hope you're together.
Naamini tuko pamoja.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
All right, Proverbs 10 and verse 9. Chapter 10, Proverbs and verse 9. This will be our reference scripture throughout.
Hili ndio litakuwa andiko letu tutakalolitumia katika vipindi vyote.
Now it says this: whoever walks in integrity walks securely, but he who makes his ways crooked will be found out.
Inasema hivi. Naomba nisome. Aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana.
You know, Swahili words are very, sometimes English and Swahili words, sometimes, I don't, you are Swahili people, there's a little difference, isn't it?
Yeah, ni kama maneno ya Kiswahili na ya Kiingereza yanatofautiana kiasi fulani,
Because his Bible says unyofu.
kwa sababu Biblia yake inatamka neno unyofu,
But when I use the word integrity, he uses another word.
lakini mimi nilipotumia neno uadilifu, yeye ametumia neno jingine.
Now, which one do we pick? Unyofu or integrity?
Je, tuchukue lipi, unyofu au uadilifu?
Or the one is using? Yote, sivyo? Okay, but use the one that is uadilifu. I think that one will be better understood.
Sawa, tutatumia neno uadilifu.
All right. So let's read again and now use that one.
Hebu tusome tena, alafu nitatumia neno uadilifu badala ya unyofu.
Whoever walks in integrity walks securely.
Aendaye kwa uadilifu ataenda salama.
Because both words mean the same thing.
Kwa sababu maneno haya yanamaanisha jambo moja.
Are we together?
Tuko pamoja?
So the first principle I want you to understand here is that whoever walks in integrity,
Kanuni ya kwanza ninayotaka tuiangalie hapa, aendaye katika uadilifu.
anybody who walks in integrity,
Mtu yoyote aendaye katika uadilifu,
that person walks safely.
huyo mtu ataenda salama.
In other words, you are actually safe when you are walking in integrity.
Kwa lugha iliyonyooka unasema yuko salama mtu yule aendaye katika uadilifu.
And I want to give us an example that I've already used here for you just to think about.
Nataka niwape mfano ambao nimeutumia tu punde hapa ili mfikiri, mtafakari.
For me to introduce this topic on integrity, think a little bit about a man in the Bible called Samson.
Katika utangulizi huu wa somo hili nataka umtafakari mtu mmoja kwenye Biblia aitwaye Samsoni.
Samson in the Bible.
Samsoni wa Biblia.
I guess all of us know the story of Samson.
Ninadhani sisi sote tunafahamu habari za Samsoni.
Even before I got born again, I had an idea about Samson.
Hata kabla sijaokoka nilikuwa nina fununu fununu fulani kumuhusu Samsoni.
One of the greatest judges that Israel had.
Mojawapo ya waamuzi wakuu ambao Israeli ilikuwa nao.
In fact, I was reading about how Samson was born.
Na nilikuwa nikisoma vile jinsi Samsoni alivyozaliwa.
This man was a miracle child,
Huyu mtoto alizaliwa kimiujiza.
born of parents that were barren.
Alizaliwa na wazazi ambao walikuwa matasa.
And I'm sure you know, when a parent has been barren, we call it barrenness when you have exceeded some certain years in your life without a child.
Na tunapomwita mtu ni tasa, maana yake ameshapitiliza ule umri wa kawaida wa kuzaa.
And then God speaks to the mother and tells this woman, you're going to give birth to a son.
Na kisha Mungu akaongea na yule mwanamke kwa kumwambia kwamba utaenda kuzaa mtoto wa kiume.
So few people in scripture, you will find the Lord visiting them and telling them about the birth of their children.
Wako watu wachache sana katika Biblia ambao waliwahi kutembelewa na Mungu na kupewa habari hizi.
But when you look at the story of Samson,
Lakini unapotazama simulizi ya Samsoni,
this was a very exciting, exciting moment.
huu ulikuwa ni wakati wa kusisimua sana.
Because when the angel visited this woman, the mother of Samson,
Kwa sababu wakati malaika alipomtembelea huyu mwanamke mama wa Samsoni, jambo la kwanza ilikuwa kwake habari njema.
the first thing, it was good news. And then number two, there was an assignment.
Na jambo la pili alipewa wajibu.
And not a small assignment, an assignment that would deliver Israel from the hands of the Philistines.
Na huo haukuwa wajibu mdogo, bali wajibu wa kuwaokoa Waisraeli kutoka kwenye mikono ya Wafilisti.
Just like God has given all of us here assignments in his kingdom.
Ni kama vile Mungu alivyotupa sisi sote wajibu katika ufalme wake.
And we know there were very clear instructions which emanated from that birth of Samson.
Na tunafahamu palikuwa na maelekezo yaliyonyooka ambayo yalitokana na kule kuzaliwa kwa Samsoni.
I mean, so tough was it
Japokuwa yalikuwa magumu
to an extent where even the mother of Samson was told she should not drink wine or anything that is deadly
kwa kiwango cha kumsababisha hata yule mama akatazwe asinywe pombe au kitu chochote chenye kufisha mpaka Samsoni atakapozaliwa.
until Samson is born. Because this was a choice person whom God was going setting apart for the work of his kingdom.
Kwa sababu huyu alikuwa ni mtu aliyechaguliwa na aliyetengwa na Mungu wa kutumika katika ufalme wake.
I am using this example to show you he was not just another ordinary person.
Ninakupa mfano huu ili uelewe kwamba Samsoni hakuwa tu mtu wa kawaida kama walivyo wengine.
He was an anointed vessel.
Alikuwa ni chombo kilichopakwa mafuta.
Something which God had ordained from the beginning.
Mtu ambaye Mungu alikuwa ameshampaka mafuta tangu kuzaliwa kwake.
And it did not even end with his mother.
Na haikuishia na mama yake tu.
The angel made a second visit
Mungu, yule malaika alifanya kutembelea mara ya pili.
and had to speak to the father and instruct the father in the same manner.
Na akaongea na baba yake Samsoni kwa namna ile ile.
And gave them instructions how the child should be brought up.
Na kuwapa maelekezo ni kwa namna gani yule mtoto anatakiwa kulelewa.
So I believe Samson grew up a very anointed person.
Ninaamini Samsoni alikuwa akiwa mtu aliyepakwa mafuta sana.
And he knew where his strength or where his power was coming from.
Na yeye alijua ni nini kilicho chanzo cha nguvu zake.
And I'm so happy when I was listening to our speaker here talking about the vision of CPCT.
Na nilikuwa na furaha wakati kiongozi alipokuwa anazungumzia habari za maono ya CPCT.
And it said three things. The last thing was that we may serve God in the power of the Holy Spirit.
Na amezungumzia vitu vitatu, na lile jambo la tatu linazungumzia habari za kumtumikia Mungu katika nguvu za Roho Mtakatifu.
So this man was full of the Holy Spirit.
Kwa hiyo huyu mtu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu.
And the man grew up as an anointed vessel for the glory of God.
Na huyu mtu alilelewa na kukua kama mtu mpakwa mafuta mkuu wa Mungu.
He was a man anointed with great strength.
Alikuwa ni mtu aliyepakwa mafuta na uwezo usio wa kawaida.
But the sad part of Samson's life,
Lakini sehemu ya tatu ya maisha ya huyu Samsoni,
the real saddest part of his life,
habari zake mbaya za kusikitisha kabisa,
is when Samson permitted,
ilikuwa ni wakati Samsoni
when he permitted his flesh to go beyond the foundations that God had prescribed for him.
aliporuhusu kutimiliza matakwa ya mwili zaidi ya vigezo au masharti aliyopewa na Mungu katika maisha yake.
I will encourage you, you can go and look at Judges from chapter 10 up to chapter 13, 14 there.
Na kuomba upate nafasi ya kupitia tena kitabu cha Waamuzi sura ya 10, sura ya 11 mpaka 16 bila shaka.
This man decided to allow his flesh,
Huyu mtu aliupa nafasi mwili wake
that his flesh went beyond the boundaries which God had given.
kwa kiwango cha kuvuka mipaka ambayo Mungu alikuwa amempa.
And he saw what he should not have seen.
Na yeye alifikia hatua ya kutazama vitu ambavyo hakutakiwa kutazama.
He went beyond where he should have gone.
Alifika mahali ambako hakutakiwa kufika.
And he ended up doing what he shouldn't have done as a vessel set apart for the work of the kingdom.
Akaishia kufanya mambo ambayo watu waliotengwa na Mungu kama yeye hawakutakiwa kufanya.
The description of Samson.
Maelezo ya muhusuyo Samsoni wakati alipokuwa akikua,
when he was growing up, which I believe many of us can identify with in our spiritual lives as leaders,
ambao wengi wetu katika viongozi wa kiroho tunaweza tukatambua,
is in Judges 13, verse 24 to verse 25, and I read that one.
ni kutoka kwenye Waamuzi sura ya 13 mstari wa 24 hadi 25 mpaka 25.
Up to 25. And this is what the Bible says.
Na hiki ndicho Biblia inachosema.
Maybe if you can just interpret what I'm saying, Pastor, it will be better for you.
Okay.
He said, and the woman bore a son. That's how the Bible puts it.
Na yule mwanamke akazaa mtoto
And called his name Samson.
na akamwita jina lake Samsoni.
And the child grew, and the Lord blessed him.
Na yule mtoto akakua na Mungu akambariki.
I believe that's what each one of us wants to be.
Nafikiri hivyo ndivyo inavyosomeka katika Biblia zetu.
Even as a leader,
Sisi hata kwa kiongozi, kama kwa mchungaji, kama askofu, kama mwanzilishi wa huduma,
as a pastor, as a bishop, as a founder of a ministry. You see, God can speak and say, and Pastor Mlema grew,
ikiwa Mungu atasikika akisema na mchungaji Mlema akakua
and the Lord blessed him.
na Mungu na Bwana akambariki,
The blessings of God are without regret.
baraka za Mungu hazina majuto ndani yake.
They have no regret, my friend.
Hazina majuto ndani yake.
If the ministry will grow, and the Lord will bless the ministry.
Ikiwa huduma itakuwa na Bwana akaibariki huduma,
If your leadership capacities will grow,
ikiwa uwezo wako wa kiuongozi ukakua na Bwana akaubariki, naamini hicho ndicho tunachokitafuta, si ndio?
and the Lord will bless it, I believe that's what we are looking for. The Bible says, and the Spirit of the Lord began to move him at times in the camp of Dan between Zorah and Eshtaol.
Na Roho wa Bwana akamsukuma na kumpeleka kwenda Dani katika makabila kati ya Zora na Eshtaol.
In other words, God began to move with Samson by the power of his Spirit.
Biblia manake kwa lugha nyingine Mungu akaanza kutembea na Samsoni kwa kumuongoza kwa nguvu za Roho.
Now, if Samson would have been careful enough to be a man of integrity,
Ikiwa Samsoni angekuwa makini katika kuangalia na kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu,
a man who walked with ethics,
mtu ambaye angetembea na maadili,
a man who was a man of character,
mtu ambaye angekuwa na tabia njema,
we would not be reading the end story of Samson in the Bible.
leo tusingekuwa tunasoma mwisho wa habari ya Samsoni kwenye Biblia.
But what did Samson do?
Lakini Samsoni alifanya nini?
He began to compromise.
Yeye alianza kulegeza masharti.
He began to lower his personal standards
Akaanza kupunguza vigezo alivyotakiwa kuviishi katika maisha yake,
while convincing himself that it was okay.
huku akijipa moyo na kujishawishi kwamba haina shida.
You know, there are moments when we do things and we think we are okay.
Unajua kuna wakati tunafanya mambo na kufikiria kwamba tuko sahihi, na nitalizungumzia hilo.
And I'll talk about that. Why did he think he was okay?
Lakini kwa nini alifikiria yuko sawa sawa?
Because he still had the strength.
Kwa sababu alikuwa bado ana nguvu.
You know, we do things, but we still feel we have the anointing.
Unajua wakati mwingine tunafanya dhambi na tukifikiria bado tuna upako.
He still overpowered the Philistines.
Bado aliendelea kuwashinda Wafilisti.
You can look at his story.
Unaweza ukafuatilia simulizi hiyo.
That the moment he began going down and compromising his standards,
Wakati ule alipoanza kushusha viwango vya utakatifu na baadaye akaendelea na mambo yake.
his strength didn't leave him immediately.
Biblia inasema nguvu alizokuwa nazo hazikumwacha ghafla.
He continued to kill the Philistines, to win wars with the Philistines.
Yeye aliendelea kuwashinda Wafilisti na akishinda vita
And even broke the ropes which Delilah was tying around him.
mpaka na kumletea Delila kamba ambazo alifungwa nazo.
But he didn't realize.
Lakini hakugundua wala hakuelewa.
He didn't understand. He felt like God was still with him.
Yeye alifikiri na kuhisi kama Mungu bado yuko pamoja naye.
God appeared to him, but eventually a time came
Mungu alimtokea, lakini baadaye polepole muda ukafika
when he realized all what he had was lost.
pale alipogundua kwamba kila alichokuwa nacho kimepotea.
Now listen, this is the syndrome that many churches and many pastors and many leaders are operating in today.
Sasa sikiliza, huu ndio ugonjwa au dalili za ugonjwa ambao wachungaji wengi, maaskofu wengi na makanisa mengi yanazipitia.
This is the syndrome that has caught up with many of us who are leaders.
Hizi ni dalili ambazo zimeshatukamata wengi wetu ambao ni viongozi.
Because there is a feeling that God is still with me.
kwa sababu bado tunahisia kwamba Mungu yuko pamoja na sisi.
This is what was the problem that Samson was facing.
Na hili ndilo lilokuwa tatizo ambalo Samsoni alikuwa analipitia.
I'm using the word Samson because I want you to picture, to see it.
Ninatumia jina Samsoni kwa sababu nataka uwe na taswira hiyo,
So that when we begin talking about those factors that entail integrity,
ili tunapokuja kufikia hatua ya kuzungumza mambo yanayohitajika ili mtu awe mwadilifu,
we will begin questioning ourselves.
tuanze kujihoji wenyewe maswali.
What I'm calling here the Samson syndrome.
Hizi ambazo tunaziita dalili za Kisamsoni,
And you'll see it in the book of Judges 16 and verse 20.
na utazipata katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20.
It is a syndrome.
Ni dalili,
And I can guess many or all of us at one point or another, we have experienced that syndrome.
na ninaweza kusema inawezekana wengi wetu au miongoni mwetu katika maisha tumekutana na dalili hizo.
This is Samson with Delilah when the Spirit of God was leaving him.
Huu ulikuwa ni wakati wa Samsoni na Delila, wakati Roho wa Mungu alipokuwa anamwacha.
If you look at chapter 16, verse 20, Judges,
Ukitazama sura ya 16 mstari wa 20 wa Waamuzi, na inasema naye
it says, and she said, he said, the Philistines be upon thee.
akasema Wafilisti hao
Upon thee, Samson.
wanakujia wewe Samsoni.
And what happened? Samson woke out of his sleep.
Na kilichotokea, Samsoni akaamka kutoka kwenye usingizi wake na akasema,
And he said, no, he did not think about it. He
hakufikiria habari hizo, ila alitamka tu.
said, I will go out as at other times before
Atasema nitakwenda kama ilivyo kawaida yangu
and shake myself.
na kujitikisa.
Now you see, it was something which Samson did and it seemed to work for him.
Unaona, lilikuwa ni jambo ambalo alikuwa ameshazoea kulifanya, na wakati huo wote lilikuwa likileta matokeo.
Okay, you do it today and you still go tomorrow on the pulpit to preach and it seems to be working for you.
Unalifanya leo, na unapokwenda kesho kwenye madhabahu bado unaona kama vile bado uwepo upo vile vile.
I'm becoming quiet for you to think about it.
Ninatoa nafasi ya ukimya ili muanze kufikiria.
You commit it today,
Unafanya dhambi leo
tomorrow you sing in the choir
na kesho unaimba kwenye kwaya
and people feel the anointing.
na watu wanauhisi ule uwepo,
And then you develop a syndrome.
na kisha unatengeneza ugonjwa au dalili za ugonjwa.
The word syndrome, I knew it first time when we had AIDS. You know, AIDS, eh? Acquired Immune Deficiency Syndrome.
Syndrome. Neno dalili, sasa dalili au ni ugonjwa?
Yeah. I don't know what it's called, a lily, but it's a syndrome, something which is now with you and it can't leave you.
Ni dalili ambazo ziko ndani yako ambazo haziwezi kukuacha.
You begin to imagine if it happened yesterday, it can happen again today.
Unaanza kufikiria ikiwa lilitokea jana, basi na leo linaweza likatokea vile vile.
Oh, yesterday I sinned, but it didn't affect my ministry.
Au jana nilifanya dhambi na ile dhambi haikuathiri huduma yangu kabisa.
Yesterday I said this, it never affected my ministry.
Na jana nilitamka hili na halikuathiri huduma yangu.
Yesterday I stole this money, it didn't affect my ministry.
Jana niliiba kiasi hiki cha fedha na halikuleta athari kwenye huduma yangu.
You can even lay hands on people and they are slain.
Na unaweza ukaweka mikono pamoja na umefanya yote na wakaanguka chini.
You can even command a demon and the demon will leave.
Na unaweza ukamkemea pepo na pepo akaondoka.
You can do things that you feel the power of God is in them.
Na unaweza ukafanya vitu ambavyo vitakusababisha uhisi nguvu ya Mungu iko ndani yako.
But this scripture ends by saying, and he was not that the Lord was departed from him.
Lakini hakujua ikiwa Bwana amemwacha.
He never imagined, and he could not even understand.
Yeye hakufikiria kama ingetokea hivyo, na hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Now, this syndrome, what it does,
Hizi dalili ni kitu gani ilifanya sasa?
it kills you slowly.
Inakuua polepole.
It kills you slowly until the last of the breath in you has been taken away from you.
Ugonjwa huu unakuua polepole mpaka ile pumzi ya mwisho itakapokuwa imetolewa ndani yako.
And then you realize you are a shell.
Na kisha ndipo unapogundua kwamba wewe ni kopo tupu.
And that is the why we must go back to what we were from the beginning.
Na hii ndio sababu tunahitaji kurudi tulivyokuwa mwanzoni.
I'm glad to share my testimony.
Mimi ninayo furaha kushirikisha ushuhuda wangu mimi.
And I would say, and I'm speaking this because I know our bishop is from Assemblies of God.
Na nitausema. Na nitasema hivyo kwa sababu ninajua askofu wetu anatokea kanisa la Assemblies of God.
Our chairman here.
Mwenyekiti wetu hapa.
Chairman, I got born again in the first Assemblies of God church in Kenya.
Mwenyekiti, mimi niliokoka katika kanisa la kwanza la Assemblies of God kule Kenya.
The church, Nairobi Christian Center, Bahati, in 1974.
Ni kanisa la Nairobi Christian Center lililoko Nairobi mwaka 1974.
I'm now doing my 50th year since I got born again.
Na leo ninasherehekea birthday ya miaka 50 tangu nilipookoka.
Yes, it's 50 years now.
Ndiyo, ni miaka 50 sasa.
And I can tell you the anointing and the holiness and the character
Na nitakwambia kwamba upako na utakatifu pamoja na tabia
and the fear of God that was in the church then,
na hofu ya Mungu iliyokuwepo katika kanisa wakati huo sio tunachokiona leo.
it's not what we are seeing today. This is why we are struggling with many things.
Na hii wakati huo ndio tunahangaika na mambo mengi.
So many things have bombarded the church that unless we take serious what we are preaching here today,
Mambo mengi yamelivamia kanisa, labda tutakapobadilika na kuanza kuyasema haya tunayofundisha leo.
if we don't begin speaking the truth,
Ikiwa hatutaanza kusema ukweli,
if we cannot be able to call a spade a spade,
ikiwa hatuwezi kuiita chepeo kwamba hili chepe ni chepe,
the Samson syndrome is with us.
basi tujue dalili za ugonjwa wa Samsoni ziko ndani yetu.
I'm saying this for those who are older than me and those who are probably my age.
Ninasema hivi kwa wale ambao ni wakubwa kuliko mimi au wengine tunafanana umri.
We didn't even have televisions.
Hatukuwa hata na runinga.
The first time I saw a television, I was sad to see a TV. It was after I finished college.
Wakati mara ya kwanza nilipoanza kuiona runinga ilikuwa ni baada ya kuwa nimemaliza chuo.
And it was very interesting to see people, to see those vipindis on television.
Na ilikuwa jambo la kushangaza kuona watu wanatembea tembea kwenye runinga.
We had only one TV station in Kenya.
Tulikuwa na kituo kimoja cha televisheni kule Kenya.
And everything was censored.
Na kila kitu kilikuwa kinachunguzwa.
Every program, they censored every program.
Na kila programu iliyokuwa inarushwa ilikuwa inaandaliwa kwa umakini na kuchunguzwa.
If they found a program that was seditious or a program that was pornographic, they would never allow it on television.
Ikiwa watagundua kwamba kuna programu ya television ambayo ina upotovu na tabia mbaya, itafutwa.
But today, look at what we are seeing.
Lakini hebu tazameni leo tunaona nini?
We are carrying pornography in our pockets.
Tunabeba picha chafu kwenye mifuko yetu.
The moment you take a mobile phone
Wakati ule unapochukua simu yako
and you are trying to look for something in the mobile phone,
na unaanza kutafuta vitu kwenye simu yako, tayari ujumbe wa picha chafu unakujia juu.
pornography comes up. I don't know whether the only phones in Kenya, and particularly mine or yours also, I'm not too sure about that.
Sijui ikiwa tu ni zile simu za kule Kenya au na simu zenu ziko hivyo hivyo.
I don't know. Tanzanian phones don't have that, isn't it?
Sijui, labda simu za Tanzania hazina hizo.
So what I'm saying is that we are now living in a world where unless we are purposeful,
Na ninachotaka kusema ni hiki, tunaishi katika ulimwengu ambao ikiwa hatujakusudia,
if we are not going to be serious with this message
ikiwa hatutakazana kuhubiri habari hii
and stand against any kind of evil
na kusimama kinyume na aina yoyote ya uovu
and decide that we shall become believers and live like believers
na kuamua kwamba tutakuwa waamini na kuishi kama waamini,
and not fear even the Gen Zs that are coming into our lives.
na bila ya kuogopa ikiwa generation ya kizazi kipya inakuja kwenye maisha yetu,
And as they come in, we teach them righteousness
na ikiwa hata watakuja kwetu tuwafundishe kutenda haki na waishi kuwa kielelezo na kuwaonyesha njia ya msalaba
and live by example and show them the way of the cross and allow the power of the Holy Spirit to lead us.
na kuiruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ituongoze.
I can tell you we are in danger.
Nataka niwaambie, ikiwa tutafanya hivyo tuko hatarini.
We are in danger.
Tuko hatarini.
And we are bound to find ourselves with a syndrome that Samson had.
Na mwisho wa siku tutajikuta na ugonjwa ambao Samsoni alikuwa nao.
Because many don't realize that the Spirit of God has already been grieved.
Kwa sababu wengi wetu hatuelewi ikiwa Roho wa Mungu tayari amehuzunishwa sana.
All that is we're waiting is for it to be quenched.
Kile ambacho tunakisubiri tu ni kuzimishwa kwake kabisa, na kisha upako utuache.
And then the anointing will leave us. This is what happened to Samson.
Na hiki ndicho kilichompata Samsoni,
Because Samson lacked one ingredient that we call here integrity.
kwa sababu Samsoni alikosa kitu kimoja tunachokishita hapa, uadilifu.
A man who was full of God, full of power.
Mtu ambaye alikuwa amejaa Mungu akiwa na nguvu nyingi,
A man who was born sanctified.
mtu aliyezaliwa akiwa ametakaswa na kutengwa, mtu aliyeishi katika maisha ya kutengwa, mtu ambaye mkono wa Mungu ulikuwa juu yake,
A man who lived sanctified. A man whom the hand of God was upon. A man who was supposed to be the deliverer of God's people.
mtu ambaye alitakiwa kuwa mwokozi wa watu wa Mungu,
He ended up dying with blindness
aliishia kufa akiwa kipofu,
and dying with all the sinners whom he was supposed to have reached.
akifa Katikati ya watenda dhambi ambao walitakiwa kuwafikia, kwa sababu ya jambo moja tu, alikosa uadilifu, alikosa uadilifu, alikosa uadilifu.
Because of only one thing: integrity. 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 And this is what I want to talk about now.
Na hicho ndicho nachotaka kukizungumzia.
I just wanted to make that introduction to give you a picture of where we are coming and where we are going.
Nilitaka tu nitoe utangulizi huo ili kusudi mjue ni wapi tunatoka na wapi tunaelekea.
So Proverbs chapter 10, verse 9.
Kwa hivyo Mithali sura ya 10 mstari wa 9.
I hope you're still with me.
Naamini mko pamoja na mimi.
Are you still with me?
Kama uko pamoja na mimi punga hewani namna hii.
Oh, wonderful. Proverbs 10:9.
Mithali 10:9
It says, whoever walks in integrity
inasema aendaye katika uadilifu
walks securely.
atakaa salama.
So that's a word that I want you to put at the back of your mind.
Hili ndilo neno ninalotaka ulikumbuke katika ufahamu wako.
If I'm walking in integrity,
Ikiwa ninaenda katika uadilifu, kuna ulinzi unanizunguka.
there is security. There is security.
Kuna ulinzi.
But if I don't walk, if I walk what the Bible calls it with a crooked way,
Ikiwa tutaenda katika njia zilizopotoka, basi tutakuwa tumeharibikiwa.
then you will be found out. Now, the book of Proverbs, known for its wisdom,
Kitabu cha Mithali kinatambulika kwa hekima yake.
is one of the richest sources of biblical teachings on the subject of integrity.
Ni mojawapo ya kitabu kilichosheheni mafundisho kwenye eneo hili la uadilifu.
Now, in this book,
Sasa katika kitabu hiki
you will find so much that we can learn from.
tunaweza kupata mengi tunaweza kujifunza.
But in the scripture that we have read,
Lakini katika kifungu cha maandiko tulichosoma,
let me point out four things which I believe are very key in that scripture.
hebu nitoe dondoo za mambo manne ambayo tunayapata katika andiko hili.
Number one, persons of integrity are secure.
Jambo la kwanza, watu wanaoenda kwa uadilifu wako salama.
So know it. If you want to be secure wherever you are,
Kumbuka hili, ikiwa unataka kuwa salama popote unapokwenda,
it is not the anointing that makes you secure.
sio upako unaokufanya uwe salama.
They are not bodyguards around you.
Hapana. Hauna hivyo, sio wale walinzi wanaokuzunguka
They are not the ones who make you secure.
sio wanaokufanya uwe salama.
I know there are pastors and there are bishops, including some I know, even where I come from, where there is a saying, you cannot walk alone because if you are alone, you are insecure.
Kwa sababu ninawafahamu baadhi ya wachungaji na maaskofu ambao wengine ni marafiki zangu, wanasema hauwezi ukatembea mwenyewe na ukajiona uko salama.
There are bodyguards around you, men in black.
Wana walinzi wanaowazunguka waliovaa nguo nyeusi,
And in black goggles, it's very common in Kenya.
wakiwa wamevaa miwani za kiusalama nyeusi, watakufungulia mlango na watahakikisha umekaa, na watakuwa wakitembea pembeni ya gari lako kulisindikiza.
They will open the door for you. They'll make sure you sit. And they will be walking beside your car. Even when you go to your house, they are with you.
Hata unapoenda nyumbani wako pamoja na wewe, na watasimama mlangoni
And they sit at the door because they believe you are not secure.
kwa sababu wanaamini hauko salama.
But I want you to know it is not that that gives you security.
Lakini nataka ujue sio walinzi hao ndio wanaokufanya uwe salama.
If you are a man or a woman of integrity,
Ikiwa ni mwanamke au mwanaume mwenye uadilifu, uko salama.
you are secure. Even when I'm in Tanzania, my wife is not here, my church is not here. The bishop never gave me bodyguards, I'm okay.
Hata mimi pamoja na kwamba mke wangu hayupo hapa na watu washirika hawapo hapa, na askofu nilipokuja hapa hajanipa walinzi pia,
The bishop believes I'm a man of integrity.
kwa sababu askofu anaamini mimi ni mtu mwadilifu, ameniweka hotelini na yeye akaniacha ameenda nyumbani kwake,
He put me in the hotel and he has gone to his house. And after this, he'll drop me in my hotel
na baada ya hapo atanirudisha hotelini
because he believes I'm a man of integrity.
kwa sababu anaamini mimi ni mwadilifu.
So it gives you security.
Kwa hivyo inakupa usalama.
Listen to me. You are not vulnerable to scandal
Nisikilize, wewe hauko hatarini kwenye skendo.
or attacks because their integrity provides them with safe pathway of life.
Come again please.
You are not vulnerable to scandal because integrity provides you with a safe way in your path.
Hautakuwa kwenye hatari ya skendo zozote kwa sababu uadilifu unakuhakikishia usalama hata katikati ya mambo mengine yanayoweza kukushambulia.
Proverbs 11:3 says,
Mithali sura ya 11 mstari wa 3 inasema,
it's the integrity of the upright
ni ukamilifu wa wenye haki utawaongoza, utawaongoza.
will guide them. Will guide them. Listen to me. Integrity will guide your steps wherever you go.
Nisikilize, uadilifu utaongoza hatua zako kokote utakapokwenda.
Number two, this suggests that individuals who uphold moral Moral rectitude can navigate life with confidence and assurance.
Jambo la pili, Wale wanaoishi maisha ya uadilifu wanaweza kuishi maisha bila ya kuwa na mashaka yoyote.
That's why I said this syndrome, if you don't get caught up in it, you will live well.
Hii inamaanisha nini? Kwa sababu ugonjwa huu ukikupata, ikiwa hautakamatwa, utajiona tu uko salama.
You will be safe wherever you are.
Utakuwa salama kokote unakokwenda.
Now, on contrary, this is the third one.
Lakini kinyume chake, hili ni jambo la tatu.
If you walk in crooked paths,
Ikiwa utaenda katika njia zilizopotoka,
deceitful actions, you will soon be exposed.
udanganyifu, muda si mrefu utagundulika.
And I'm sure you know.
Na nina uhakika mnajua.
I don't know about Tanzania.
Sijui kuhusiana na Tanzania.
But in Kenya, we have had bishops, very good preachers being exposed.
Kule Kenya tumekuwa na maaskofu ambao ni wahubiri wazuri ambao wamebumburuka na tabia mbaya.
Very anointed men and women of God.
Ni watu waliopakwa mafuta na Mungu kwa namna ya ajabu.
And after a short while, you will hear a scandal.
Lakini baada ya muda mfupi utasikia kuna maneno maneno ya skendo.
You will hear a woman coming and saying, I have a baby with this pastor.
Utasikia mwanamke anakuja na kusema nina mtoto wa huyu mchungaji.
Or you will hear a man saying, I have a relationship with this woman.
Au utasikia mbaba anakuja anasema nina uhusiano wa kimapenzi na huyu dada.
And I'm not talking only about sexual integrity alone, even financial integrity.
Sizungumzi tu habari za uadilifu kwenye eneo la ngono, hata katika eneo pia la fedha.
You will hear somebody saying, he robbed me of this amount of money.
Utasikia watu wakisema huyu ameniibia kiasi cha fedha.
Even some of the preachers that we honor and respect.
Hata miongoni mwa wale wahubiri ambao tunawaheshimu na kuwaamini.
And please don't look bad at me. Even some whom we've invited to Kenya as recent as last year.
Hata miongoni mwao wale ambao tumewaalika kuja kuhudumu Kenya mwaka uliopita.
They stand up to 2-3 weeks later, they are saying, I was doing this, but I'm sorry for having done this.
Anasimama na kusema ni kweli nilikuwa nafanya hivi, lakini jamani mnisamee, sitarudia tena.
This money I was taking and taking from people, it was not the correct thing for me to do.
Kwamba hizi fedha nilizokuwa nachukua kwa watu halikuwa jambo sahihi mimi kulifanya.
Even the prophecies I was making, they were false prophecies.
Hata nabii nilizokuwa nikizitoa nilikuwa nazitengeneza za uongo.
Integrity.
Uadilifu, uadilifu.
Integrity. And then number 4 and the last one, this portrays integrity as a moral compass.
Jambo la nne na la mwisho,
Compass, you know, compass, the one that directs.
hii inaashiria kwamba uadilifu moral ni kama dira ya uadilifu
It's like a moral compass, guiding individuals along the righteous path.
inayoongoza mtu katika njia ya haki.
When you have integrity, you will be guided.
Unapokuwa na uadilifu utakuwa unaongozwa.
Even when things are not, the future is not certain, integrity will guide you.
Hata kama kesho ikiwa haijanyooka au haijakaa vizuri, uadilifu utakuongoza kupeleka huko.
When the enemy is looking for ways to trick you, integrity will guide you.
Hata ikiwa maadui wanatafuta namna ya kukunasa, uadilifu utakuokoa.
That is what integrity does.
Na hicho ndicho uadilifu inachokifanya.
Now, the question we want to ask ourselves,
Sasa swali nalotaka tujiulize sisi,
what is integrity?
uadilifu ni nini?
Because I've spoken about it, but I've not said what it is.
Kwa sababu nimelizungumzia jambo hili na sijasema hasa maana yake ni nini.
Integrity is simply the quality of being honest and having strong moral principles.
Uadilifu ni ubora wa kuwa au ni kiwango cha kuwa mkweli na kuwa na kanuni zilizo imara za maadili.
The ethics we talked about are simply principles.
Maadili tuliyoyazungumzia hapo nyuma ni kanuni fulani, lakini uadilifu
But integrity is the quality of having that.
ni kiwango cha ubora cha kuwa na kanuni hizo.
When we say this is a man of integrity,
Tunaposema kwamba huyu ni mtu mwadilifu, tunaamini
we believe he's living within those principles.
anaishi ndani ya hizo kanuni.
He is an honest man.
Yeye ni mtu mkweli
And he has strong moral character.
na ana tabia njema zinazoonekana.
When I say moral character,
Ninaposema tabia zenye uadilifu ninamaanisha nini?
what do I mean by that? Moral character is simply moral principles are standards of right and wrong that a person or a group has.
Ninaposema maadili au kanuni za maadili Kama again.
They are simply standards of right and wrong
Ni vigezo vya kutambua lililo sahihi na lililo sio sahihi
that a person or a group has.
ambalo mtu au kundi limeziweka.
Meaning you must know what is right and you must know what is wrong.
Maana yake ni kufahamu ni nini kilicho sahihi na kipi sio sahihi.
And not only knowing, you must set a standard, a standard.
Na sio tu kujua bali ni kuweka viwango.
A standard of knowing
Kiwango cha kujua na kuwa.
and being. Because people talk about knowing, but they are not.
Kwa sababu kuna watu wanaongea habari za kuzijua lakini hawaishi.
You've heard of people saying, do what I tell you, but they don't do what they tell you.
Utasikia watu wanakuambia fanya ninachokuambia, lakini ukiwachunguza utawakuta wenyewe hawafanyi kile wanachokisema.
It is simply a person of integrity is honest and just in all his social dealings.
Kwa urahisi ni kwamba mtu mwadilifu is what?
Is honest and just.
Ni mkweli na mwenye haki.
Please forgive my interpreter because those words are.
Msamehe mtafsiri kwa sababu maneno haya kama yanafanana alafu yanatofautiana kiwango fulani.
Honest and just
Kuwa mkweli na mwenye haki
in all his social dealings.
katika maisha yake ya kila siku.
Now, Proverbs 20 and verse 7 says this.
Na sasa Mithali sura ya 20 mstari wa 7
7. It says, the righteous man walks in his integrity.
inasema mwadilifu mwenye haki ataenda katika uadilifu wake
His children are blessed after him.
na watoto wake watabarikiwa baada yake.
So when we talk about integrity,
Kwa hivyo tunapozungumza kwa habari ya uadilifu,
referring back to the Samson syndrome,
tukimrejea Samsoni na ule ugonjwa wake,
it is not anything that makes you secure apart from integrity.
hakuna kitu kingine kitakachokufanya uwe salama nje na uadilifu.
Whatever one has in life,
Chochote mtu anachoweza kuwa nacho katika maisha,
and we shall be looking at other examples as we continue with this.
na tutatazama mifano mingine tunapoendelea na hili.
We look at men like David.
Tunamtazama mtu kama Daudi, tutamtazama mtu kama Sulemani,
We shall look at men like Solomon. We shall look at men like Daniel.
tutamtazama mtu kama Danieli,
We shall look at men like Joseph in the Bible.
tutamtazama mtu kama Joseph katika Biblia,
And you will see the standard of integrity that this man had.
na tutaona viwango vya uadilifu ambavyo watu hawa walikuwa navyo,
As some of them are the greatest people we know.
na miongoni mwao ni watu wakubwa tunaowafahamu.
The moment they lowered the standard,
Kwa wakati ule waliposhusha viwango, waliposhusha tu kidogo viwango,
just lowering the standard, they were caught up in a situation where they were embarrassed.
walijikuta kwenye nyakati walizopatikana na aibu.
I'll give one example.
Takupa mfano mmoja.
David, a man after God's own heart.
Daudi alikuwa ni mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
God himself said, I have found a man,
Mungu mwenyewe alisema nimempata
a man after my own heart.
mtu aupendezaye moyo wangu.
And indeed he was.
Na ni kweli alikuwa hivyo.
You talk about humility, David had it.
Ukizungumzia unyenyekevu, Daudi alikuwa nao.
You talk about loyalty, David had it.
Ukizungumzia uzalendo, Daudi alikuwa nao.
You talk about loving God, David loved God with the whole of his heart.
Ukizungumzia kumpenda Mungu, Daudi alimpenda kwa moyo wake wote.
But David is walking on the roof of his house.
Lakini Daudi alikuwa anatembea juu ya dari ya nyumba yake, na kisha anamuona mwanamke mzuri, na alikuwa anaoga.
And then he sees a beautiful woman. And she's taking a shower. What did David do?
Daudi alifanya nini?
He lowered the standard just a bit.
Alishusha viwango tu kidogo kidogo tu kidogo tu, na tunafahamu matokeo yake yalikuwa nini.
Just a bit. Just a bit. And we know what the result was. To simplify, to tell you, whatever one has in his life,
Kwa kurahisisha nikwambie, chochote mtu alichonacho kwenye maisha,
it could be great accomplishments, it could be successful career,
mafanikio makubwa yanaweza yakawa mafanikio makubwa katika elimu yake.
you can be admired by great men,
Anaweza kuwa mtu anapendwa na watu wakubwa.
you can even have a beautiful wife or a handsome husband,
Unaweza ukawa na mume mzuri na mwanamke mzuri,
or you can have a healthy marriage.
au unaweza ukawa na ndoa yenye afya.
The only thing that keeps you
Jambo moja litakalo kuweka uwe salama, na wewe hasa kiongozi, ni uadilifu.
and you as a leader is integrity. Integrity.
Uadilifu.
This is why there is a saying that leadership can take you to the top.
Hiyo ndio sababu kuna msemo unaosema uongozi unaweza ukakupandisha kwenye kinara,
But it's only integrity that will keep you there.
lakini uadilifu ndio utakutunza pale.
Only character will keep you there.
Tabia njema ndio itakutunza pale.
You can be Greatly anointed.
Unaweza ukawa mpakwa mafuta mkubwa.
You can be having the biggest church in Tanzania.
Unaweza ukawa na bonge la kanisa Tanzania.
People respect you.
Watu wakakuheshimu,
They look at you and they're oh, they look at you with awesomeness.
watakutazama wakiwa na vinywa vimeachiwa wazi wakishangaa.
But let me tell you, what will sustain you up there
Lakini nikwambie, kitakacho kuweka pale
is only integrity.
ni uadilifu tu.
There is a very thin line between the meaning of integrity and character. Let me also explain this.
Kuna mstari mwembamba uliokaa katikati ya uadilifu na tabia njema.
Okay, I wanted to see how you'll interpret that. Character and integrity.
Uadilifu na tabia njema.
It's a small line, a very small thin line.
Kuna mstari mwembamba unaotofautisha.
Now, integrity simply defines what is right.
Sasa uadilifu unatambulisha ni nini kilicho sahihi.
What is right?
Ni nini kilicho sahihi?
When they say this is a man of integrity, they are saying this man is walking in righteousness.
Ili wanaposema huyu mtu ni mwadilifu, maana yake huyu mtu anatembea katika haki.
But character is doing it.
Lakini tabia njema ni kuingiza huo uadilifu katika matendo.
Character is actually the life that you are living.
Tabia njema ni yale maisha unayoishi.
And character is who you are.
Na tabia ni utambulisho wa wewe ni nani.
Character is simply who I am.
Tabia ni kile mimi jinsi nilivyo.
It is character that is the core in our inner core
Ni tabia ndiyo inayotoka katika vilindi vya ndani yetu
that determines the actions that we take,
ambavyo vinaamua matendo tunayoyafanya.
reactions that we get into,
Matendo ambayo tunayafanya.
and also the inactions that we do.
Na pia katika yale matendo tunayoyafanya
It simply affirms sense of right or wrong.
ndiyo inayothibitisha ile hali ya utambuzi wetu wa jambo kuwa sahihi au sio sahihi.
It is a commitment to do what is right, regardless of personal cost, risk, or discomfort.
Ni maamuzi ya kufanya kilicho sahihi bila ya kuangalia gharama unayoweza kuingia.
So get this right.
Hebu upate hili vizuri na nitalirudia.
And I repeat again. Integrity defines what is right. If you're walking in what is right.
Uadilifu unaamua ni nini kilicho sahihi kwenye maisha.
So when you walk in what is right, you develop a character that is good.
Kwa maana unapotembea katika yaliyo sahihi, yaliyo haki, ndiyo yanayotengeneza tabia iliyo njema.
To walk, we walk in integrity.
Kutembea, tunatembea katika uadilifu.
And we develop character.
Na kisha tunaanza kuunda au kutengeneza tabia.
Which means character is therefore a habit that is long continued.
Maana sasa tabia ni yale matendo au sasa character na tabia na habit ni kama vitu vinafanya. Ni zile tabia tunazozifanya zinazoendelea kila siku.
The way you are acting, that's now your character.
Aha. Vile habit ni mwenendo. Ule mwenendo wa vile jinsi tunavyofanya, tunavyoishi.
Yeah, it's something which comes from inside of you.
Ni kile kitu kinachotoka ndani yako.
And when you have good character,
Unapokuwa na tabia njema
and your character is by excellence,
na hiyo tabia yako imevuka viwango vya uzuri,
people say he is a man of integrity.
watu watasema huyu ni mtu mwadilifu.
But when your character is something else,
Lakini ikiwa tabia yako imekunja kona,
then people look at you differently.
watu watakutazama kivingine.
I want to live away from, I want to move away from there.
Nataka niondoke katika hilo.
Because I want just to let you know, when you walk in integrity, you develop character in controlling your thoughts. Practice your, maybe you can say that first. Practicing your thought, I mean controlling your thoughts.
Kwa sababu unapoendelea katika uadilifu utaanza kutengeneza namna unavyowaza mawazo yako,
Practicing Christian virtues,
yaingiza katika matendo yale maagizo ya Kikristo, kulinda mioyo yetu,
guarding our hearts, and keeping good company.
na kisha kupata au kuwa na marafiki wazuri.
And so character is therefore a reflection of integrity.
Kwa hivyo tabia ni akisi ya uadilifu.
When people look at your character, they will tell whether you are a man or a woman of integrity.
Watu watakapotazama tabia yako ndipo wanapoweza kusema ikiwa wewe ni mwadilifu au la.
And I've given examples.
Na nimekupa mifano, na mojawapo ya mfano nimekupa
And one of the examples I've given you was the example of David and Solomon. I've given an example of who?
Ni mfano wa Daudi na Sulemani na Danieli na wengine.
David, Solomon in the Bible, Daniel, and wherever. And in the Old Testament, we find many of those examples of leaders who walked in integrity and those who didn't walk in integrity.
Na katika Agano la Kale tunapata mifano hiyo mingi wa viongozi ambao walitembea kwenye uadilifu na walioacha uadilifu.
Now, allow me for the next few minutes before we close. We have about 20 minutes to go.
Niruhusu kwa dakika chache, maana na dakika 20 zimesalia.
I'm simply still on my introduction.
Bado tu nipo kwenye utangulizi.
I want to ask, what then is integrity in the real sense?
Nini hasa maana ya uadilifu sasa?
What is it when we talk about integrity in the real sense?
Tunazungumza nini tunapozungumzia habari za uadilifu?
Number one, integrity is commitment to principles.
Jambo la kwanza, uadilifu ni kule kujizatiti kuzifanya kanuni au kuziishi kanuni.
Commitment to principles.
Kujizatiti kuziishi kanuni.
You know, you people have very good Swahili.
Kujizatiti.
Kujizatiti. Kama ni Kenya tungesema kujitoa.
Sawa.
I think our Kiswahili is not good. Yeah? Commitment to principles.
Ni kujitoa au kujizatiti kuziishi kanuni.
And the reason is simple.
Na sababu yake ni rahisi.
The word integrity comes from a Latin word called integer.
Neno uadilifu linatokana na neno la Kilatini integer.
I think some of us know integers when we do mathematics or things like that. Integer.
Nafikiri wengi wetu tunafahamu integer tulipokuwa tukisoma hesabu, ambayo inamaanisha mmoja au jumla katika umoja.
Which means one or wholesomeness. That's the meaning of the word integrity in Latin.
Ndiyo maana ya uadilifu kwa Kilatini.
It means there is no double-mindedness
Ikiwa ina maana hakuna mawazo ya kusitasita au mawazo mawili mawili katika tabia ya mtu mmoja.
or a duplicity in one's character. When you are a man of integrity, you are committed to principle.
Unapokuwa mtu mwadilifu, maana yake umejitoa kuziishi kanuni.
It is a condition of being whole,
Ni hali ya kuwa mtu mmoja,
being undivided in values,
mtu asiyegawanyika katika kanuni zake
and also in conduct.
na pia katika utendaji.
You do not say something different and you do something different.
Hautasema jambo moja ukafanya jingine.
In fact, integrity,
Kwa ukweli, uadilifu
it is being integrated around a set of principles
ni kuwa umejizungusha katikati ya kanuni
where there is no difference in the way one acts from one situation to another.
ambako hapataonekana tofauti jinsi anavyotenda katika jambo moja na lingine.
You are the same in everything.
Unakuwa mtu yule yule katika mambo yote.
Your principle stands above any other decision.
Kanuni yako moja itasimama juu ya maamuzi yote.
When you decide it's left,
Utakapofanya maamuzi kwamba sasa ni kushoto,
you will go left and you will not turn to your right again.
utaenda kushoto tu bila ya kugeukia kulia.
And one man whom we can see integrity as a principle,
Na ikiwa kuna jambo mtu ataliona uadilifu ni kanuni,
we can see it in the life of Daniel.
tunaweza kuliona katika maisha ya Danieli.
I'm sure you know the story of Daniel.
Nafahamu mnajua habari za maisha ya Danieli.
When Daniel is a prince, or is one of the princes in Babylon.
Wakati Danieli alipokuwa mmojawapo wa wakuu kule Babiloni,
And we know Darius. Was it Darius or it must have been Darius? It must have been either Darius who wanted a statue, who erected a statue.
Darius. Na mnamfahamu, it was Nebuchadnezzar.
Nebuchadnezzar, sorry.
Mnamkumbuka Nebukadnezar
He has erected a statue because there were people who were against Daniel.
ambaye aliinua sanamu kwa sababu palikuwa na watu ambao walikuwa kinyume na Danieli,
And they have gone behind the scenes to cheat the king.
na walikuwa wameenda nyuma ya pazia kumdanganya mfalme
That the king erects a statue that people may worship it.
na kumwambia mfalme atengeneze sanamu na kuwasababisha na kuamuru watu waliabudu,
Because they wanted Daniel to be caught up in that, that they may be able to accuse him.
kwa sababu walikuwa wanataka wamsababishe Danieli akamatwe na aingizwe kwenye hukumu.
Now, one of the things that comes out very strongly,
Na mojawapo ya jambo linaloonekana kwa nguvu,
Daniel was a man of Principle.
Danieli alikuwa mtu wa kanuni.
A man of principle.
Mtu wa kanuni.
He was not this kind of a person who had duplication in the way he did things.
Alikuwa sio mtu mwenye mambo mawili mawili akiwa na mchanganyo.
So when the statue was standing,
Wakati ule sanamu iliposimamishwa na kila mtu akiinamia ile sanamu,
and everybody is bowing before that statue. If you go to Daniel chapter 6 and verse 10,
ukifungua Danieli sura ya 6 mstari wa 10,
I'll just read it because of time.
nitasoma tu kwa sababu ya muda.
It says, then Daniel, when Daniel knew that the writing was signed,
Danieli alipojua kwamba tamko limeshaandikwa,
he went into his house.
aliingia ndani ya nyumba yake.
You know, the command was when you hear the sound of the trumpet.
Unajua agizo lilikuwa utakaposikia sauti ya tarumbeta.
And I'm saying this as my brother looks for that scripture, that chapter 6 and verse 10.
Na ninasema hivyo wakati ndugu yangu akifungua hiyo sura ya 6 mstari wa 10.
The Bible says when you heard the voice of the trumpet,
Biblia inasema utakapoisikia sauti ya tarumbeta,
everybody will bow before it and worship that thing.
kila mtu anatakiwa kuinama aabudu ile sanamu.
Now, Daniel has heard the signature has been put on that law.
Na Danieli alikuwa amesikia kwamba tayari mfalme ameshatia sahihi katika sheria hiyo.
The Bible says, and when Daniel knew the writing was signed,
Biblia inasema hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
he went into his house.
akaingia nyumbani mwake.
Now listen to this. Went into his house, and his windows being open in his chamber towards Jerusalem.
Sikiliza, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa wazi
Towards Jerusalem.
yakielekea Yerusalemu.
He knelt upon his knees 3 times a day
Akapiga magoti yake mara tatu kila siku,
and prayed and gave thanks before his God.
akasali akashukuru kwa Mungu.
The word which makes me happy is the word that now follows here.
Neno linalonifanya niwe na furaha ni hili ninaloenda kulisema.
I don't know whether it is in your Bible. It says, as he did aforetime.
Aforetime.
As it's just the same scripture as towards the end. As he did aforetime.
Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Now, I want to imagine you are Daniel.
Nataka ufikirie wewe ndio Danieli sasa.
And President who in this country? Samia. Is it Samia?
Samia. Na Rais Samia katika nchi hii ametoa agizo la namna hii.
He has given an order of this kind. And you are a pastor, you are a leader in the church.
Na wewe ni mchungaji au kiongozi katika kanisa.
And the order is you worship that thing.
Na agizo ni kwamba uabudu ile sanamu.
Every morning when you wake up, you always open the windows of your house or the doors of your house.
Kila asubuhi unapoamka utafungua madirisha na milango ya nyumba yako.
Every time you wake up, you open.
Na kila asubuhi unapoamka unafungua madirisha.
And then people see you praying, facing a certain direction.
Na watu wanakuona ukiabudu na kuomba ukielekea mwelekeo fulani.
Now the order has been given.
Na sasa tamko limeshatolewa.
What will you do?
Utafanya nini?
I'm trying to ask you, what will you do?
Najaribu kukuuliza wewe, ungekuwa wewe ungefanya nini?
Or ask your neighbor, what would you do?
Hebu muulize jirani yako, wewe ungefanya nini?
Do you know what many of us will do?
Unajua wengi wetu tungefanya nini?
You will say that God sees in the heart.
Tungesema Mungu anaangalia moyo.
Actually, what we will do, we will close the doors.
Unajua tungefunga sisi milango.
We will close the doors.
Tungefunga milango.
What we will do, we will close the doors.
Kile ambacho tungefanya, tutafunga milango
Tutafunga. And we will make sure we go into the inner chamber of our house.
na tukahakikisha tunaenda kwenye kile chumba cha ndani kabisa cha nyumba.
And then you will kneel under your bed
Na kisha utapiga magoti chini ya kitanda chako na kuhakikisha hakuna mtu anayekuona, na kisha ndio uongee na Yesu.
and make sure nobody is seeing you. And then you talk to your Jesus up there. Then when you walk out, you pretend nothing happened.
Na kisha unatoka nje unasema hamna kitu kimetokea.
But now look at Daniel.
Lakini mtazame Danieli.
What does Daniel do?
Danieli alifanya nini?
He was simply praying.
Alikuwa anaomba.
And he had a tradition of praying.
Na yeye alikuwa na utaratibu wa kuomba.
And his praying tradition was,
Na ule utaratibu wake wa kuomba,
whenever I wake up in the morning,
alikuwa akiomba wakati wote alipokuwa akiamka asubuhi.
I open the windows of my house
Na alikuwa akifungua madirisha ya nyumba yake na milango.
and the doors. And he would go on the balcony of his house, towards the balcony.
Na yeye angeenda kwenye kibaraza cha nyumba yake.
And he would face Jerusalem.
Na yeye angeitazama Yerusalemu.
And he would begin making his prayer there.
Na kisha akaanza kuomba kuelekea huko.
This is how they knew how Daniel prays.
Na hicho ndicho walichokijua kwa habari ya maombi ya Danieli.
And now the king is saying, don't do that.
Na sasa mfalme ameagiza msifanye hivyo.
Daniel says, this is my tradition.
Na Danieli akasema, huu ni utaratibu wangu, hizi ni kanuni zangu,
These are my principles. I will not do anything less than what I do.
mimi sitapunguza chochote katika niliyokuwa nikiyafanya.
I will even do it. I will do it the way I always do.
Nitafanya vile vile nilivyokuwa nikifanya siku zote.
I do it 3 times a day.
Nitafanya mara tatu kwa siku, kwa sababu huo ni utaratibu wangu na hiyo ndio kanuni yangu.
Because that is my tradition. And that is my principle. And the man went out there, lifted up his hands, first Jerusalem, made his prayer, and everybody said.
Na yule mtu akatoka, akainua mikono yake, akaitazama Yerusalemu na akaomba, na kila mmoja alikuwa akiona.
Again, the following day, the same thing.
Na siku ya pili wakamuona tena, na siku ya tatu vivyo hivyo.
The third day, the same thing. Gen Zs in Nairobi, they are using cameras.
Unajua kile kizazi chipukizi Nairobi kinatumia kamera.
They have no weapon. Their weapon is the camera
Wao hawana silaha yoyote, silaha yao tu ni kamera na maji.
and water. So anytime a policeman is hitting somebody,
Wakati wote ule ambako polisi alikuwa akimshambulia mtu, wao walikuwa wanachukua kamera wanapiga picha mpaka jana.
they take a picture. Up to yesterday. And the following day, the picture is on social media.
Na kesho yake ukiipata picha unaikuta imesambaa kwenye mitandao yote ya kijamii.
And they say, we know you.
Na wanasema tunakujua, tunamjua mke wako, tunajua namba yako ya simu, tunajua watoto unao wangapi, na tunakutembelea kesho.
We know your wife. We know your telephone number. We know how many children you have. We are visiting you tomorrow. That is how it's happening in Kenya.
Hicho ndicho kinachotokea kule Kenya.
And the following day, they come to visit you.
Na siku inayofuata wanakuja
Yeah, to ask you why you did what you did yesterday.
na wanakuuliza kwa nini ulimpiga yule mwenzao jana.
This way for 3 weeks.
Na hili limeendelea kwa wiki 3 mfululizo na bado linaendelea.
It is still going on. Yesterday, the whole of Nairobi was shut down.
Na jana Nairobi nzima ilifungwa.
And not Nairobi only, Mombasa, Nakuru, Kisumu. It was shut down.
Sio tu Nairobi, Mombasa, Nakuru na Kisumu pamefungwa.
So if you are a policeman, what will you do?
Ikiwa wewe ndio polisi, afisa wa polisi, utafanya nini?
And the president has given an order.
Na rais ametoa agizo.
What I'm saying is this.
Nachokisema ni
As long as you are a policeman and the president has given an order and you serve the president, they are still blowing the tear gas.
kwa kuwa wewe ni polisi na rais ametoa agizo na wewe unamtumikia rais,
Boom.
bado atatupa mabomu ya machozi tu, kwa sababu hiyo ni kanuni.
Because that is a principle. Are you getting what I'm talking about?
Unanipata ninachokisema?
Now, you as a believer, it doesn't matter what the devil says.
Sasa wewe kama muamini, haijalishi nini shetani anasema, haijalishi mazingira yanasema nini,
It doesn't matter what the environment is saying. It does not matter what the church is saying.
haijalishi kanisa linasema nini,
When you are principled
ikiwa wewe ni mtu wa kanuni na ni mtu mwadilifu,
and you are a man of integrity, you will not follow what people are saying.
hautafuata kile watu wanasema.
You know, today we have become victims of the environments.
Unajua leo tumekuwa wahanga wa mazingira,
Even pastors,
hata wachungaji, hasa Afrika.
especially in Africa. Many of the things we do in our church, we have borrowed from outside.
Mambo mengi tunayoyafanya katika makanisa tumeyachukua nje.
We have left what was principle in our lives and in our ministry.
Tumeyaacha yale tuliyofundishwa kama kanuni za maisha na huduma, tumeyaweka kando,
We have put them aside. Now we are doing what is popular.
na sasa tunafanya mambo yaliyo maarufu, yanayojulikana.
I told you the Samson syndrome will catch up with you.
Na waambia ugonjwa wa Samsoni utakupata tu.
You will still feel the anointing.
Bado utaendelea kuishi una upako, lakini hautajua saa Roho Mtakatifu amekuacha.
But you will never know when the Holy Ghost has left. But when you are a principled person, you will stand and say, this is wrong.
Lakini ukiwa mtu wa kanuni, utasimama na kusema hapana, hili sio sawa.
I don't know that you're getting my point.
Sijui kama mnapata point yangu.
This is why our pulpits are actually defined.
Hiyo ndio sababu mimbara zetu zimeharibiwa.
Our pulpits have become now anything.
Mimbara zetu zimekuwa kitu cha kawaida tu.
The places that were holy are not holy anymore.
Yale maeneo ambayo tulikuwa tunayaona ni matakatifu sana, sasa sio matakatifu, kwa sababu tumepoteza kanuni zetu.
Because we lost our principles. I know you know what I'm talking about.
Najua mnajua ninachokisema.
When the pulpit was a place of holiness,
Wakati madhabahu au mimbara ilipokuwa mahali patakatifu,
believe me, whenever we were given a chance to hold a mic in the 70s, in the 80s, 19s,
niamini, wakati tulipokuwa tunapewa mic na kusimama mbele miaka ya 70, 80 na 90,
if the pastor told you tomorrow you are singing or tomorrow you are giving a sermon,
mchungaji akikwambia kesho unaimba au utahudumu, utachukua wiki nzima ukiomba.
you will take a whole week fasting. And when you're going to the pulpit, you are trembling.
Na unapokuwa unaelekea madhabahuni unatetemeka.
When you hold the mic, the Holy Ghost comes down.
Unaposhikilia mic tu tayari Roho Mtakatifu ameshashuka.
But what is happening today in our churches?
Lakini nini kinatokea leo Makanisani utakuta watu wako uchi, utakuta watu wenye vichekesho vichekesho tu ndio wanaoshikilia maiki, ndio wanaoongoza kusifu.
You find naked people. You find people who look funny. They are the ones carrying microphones. They are the ones leading the worship. Tongues that were very sacred today, they have become the order of the day.
Kunena kwa lugha ambako ndio kulikuwa kutakatifu kumekuwa kivichekesho sasa.
I have a challenge, you have a problem.
Mimi nina shida kimoja, na mnisamehe kwa hili.
And please forgive me for this. I don't understand how you can just take a mic and begin speaking in tongues. I don't understand.
Mimi sielewi eti mtu tu ameshika mic na hapo hapo anaanza kuongea kwa lugha.
He's singing a song, a secular song, and he's singing it in tongues. I don't understand.
Yeye anaimba wimbo wa duniani na anauimba katika lugha.
In our days, we would wait for the unction.
Katika siku zetu tulikuwa tunasubiria msukumo wa roho, msukumo wa roho.
Unction. But what are we doing today?
Lakini tunafanya nini leo?
We have left principles.
Tumeziacha kanuni.
Anyway, let me not dwell on that.
Hebu niendelee katika hiyo.
I leave. It's 5 minutes now to my time. You know, I always keep time.
Sasa zimebaki dakika 5 na mimi natunza muda.
Integrity is a sense of consistency
Uadilifu ni hali ya mwendelezo
in the way one believes.
katika namna ambayo mtu anaamini.
Now listen to me. Integrity, what's going on?
Na nisikilize sasa.
Oh, he's giving me an offering. Let it sit here.
Ananipa sadaka, ngoja ikae hapo.
Integrity is a sense of consistency in the way one believes.
Uadilifu ni hali ya mwendelezo katika namna mtu anaamini.
Many people are quick to compromise their principles
Watu wengi wako na urahisi wa kulegeza kanuni au kuziacha
or abandon them when they are faced with prospects of personal or financial gains.
wakati wanapokabiliwa na fursa za kujitengenezea faida binafsi.
So if you are a pastor, walk in integrity and be a principled person.
Ikiwa wewe ni mchungaji, tembea katika uadilifu na uwe mtu wa kanuni.
You know, today in Kenya, Gen Zs are coming after pastors. Believe me, your bishop said.
Unajua leo kule Kenya hiki kizazi kipya kinawakabili wachungaji sasa.
Because when politicians walk in,
Kwa sababu wanasiasa wanapoingia,
even if you are the sermon, you change.
hata ikiwa una ujumbe tayari unabadilisha ujumbe wako,
Then you invite them on the pulpit, and they spend half the time doing politics.
na kisha unamwalika aje madhabahuni, na wanatumia zaidi ya nusu ya muda wakifanya siasa madhabahuni,
And then you are given an envelope with these things inside.
na kisha watakupa bahasha ikiwa imejaa noti noti nyekundu nyekundu hizi.
And they've been seeing it.
Na watu vijana hao wamekuwa wakiona mambo hayo, wamekuwa wakiona.
They've been seeing it. So the church cannot speak.
Kwa hivyo sasa kanisa halina sauti, hauwezi kusema chochote.
You cannot say anything. You anoint the politician,
Umempaka mafuta mwanasiasa
and you say God has anointed him to be the next president.
na unamwambia Mungu amekupaka mafuta kuwa rais ajaye,
You ask the people to pray for him and bless him.
na unaomba watu wafanye maombi na kumbariki,
You are not even preaching sin in the church anymore.
na wala hata hauhubiri habari za dhambi kanisani tena.
That's the reason why these young people have realized there is no more integrity in the church.
Na hiyo ndio sababu vijana hawa wamegundua uadilifu haupo kanisani tena, na wanataka uadilifu urudi kanisani.
And they are bringing back integrity now. Let me touch on this one. I'll stop at it. I will continue from where I'm leaving tomorrow.
Hebu niliguse hili na nitaishia hapo, tutaendelea kutokea hapo kesho.
Number two, integrity is reliability.
Jambo la pili, uadilifu ni wa kutegemeka.
Reliability.
Ni wa kutegemeka.
Now listen, if you are not a reliable person,
Ikiwa sio mtu anayetegemewa,
you need integrity.
unahitaji uadilifu.
And reliability is simply being true to your word.
Na hali ya kutegemewa ni kwa urahisi kuwa mkweli ukitekeleza yale uliyoyasema,
Being true to your word.
kuyatenda yale unayoyasema.
Let your yes be yes,
Ifanye kweli ndio yako iwe ndio, na hapana yako kuwa hapana kweli.
and your no be no. Are you listening to me?
Mnanisikia?
Today, we cannot rely on anybody.
Leo hauwezi kumtegemea mtu, hata viongozi.
Even leaders, their yes is not yes.
Kweli yao au ndio yao sio ndio.
When he tells you yes, it's not, he doesn't mean it.
Ikiwa anakuambia ndio, haimaanishi.
Reliability is where there is no double-mindedness or duplicity.
Kutegemeka ni wakati mtu anakuwa hana sura mbili.
In other words, a man can be counted over his words.
Yaani maana yake mtu anaweza kuhesabiwa kwamba alichosema ni kweli,
And he can go through and follow through what he has said he would do.
na anaweza kulifuatilia na kulitekeleza alilolisema.
There is no substitute to a promise of a man of integrity.
Hakuna mbadala wa ahadi aliyoitoa mtu mwadilifu.
When somebody asks you for something and you say yes,
Mtu akikuomba jambo lolote na ukasema ndio.
you know, in Africa, we have a problem.
Unajua hapa Afrika tuna shida.
We like to please people.
Tunapenda kuwapendeza watu.
Instead of you saying yes and saying no, you will say yes because you are afraid.
Badala ya wewe kusema ndio, badala ya wewe kusema hapana, utasema ndio kwa sababu yeye anayekuomba ni rafiki,
Or you don't want to offend a person.
au hutaki kumuumiza
Let me give an example.
au kumkwaza. Ngoja nikupe mfano.
I'm supposed to go to the airport tomorrow to go back to Nairobi.
Natakiwa kesho niende uwanja wa ndege kurudi Nairobi,
And I tell you, will you pick me and drop me at the airport?
na kukuomba, je, unaweza ukaja ukanichukua na kunipeleka uwanja wa ndege?
Now, you know you have no time.
Unajua kabisa huna muda.
You know the circumstances won't allow you.
Unajua mazingira ulionayo hayatakuruhusu kufanya hivyo.
But because I am bishop
Lakini kwa sababu mimi ni askofu na ni rafiki yako, utaniambia ndiyo baba, nitakuja.
and I'm your friend, you will tell me, yes, sir, I'll come. And then I begin waiting for you.
Na kisha ninaanza kukusubiria.
1 hour.
Saa la kwanza, muda unaendelea, na kisha nakupigia simu
Time is going up. Then I call you. And then you, oh, you know, I was coming and this and this happened.
na unaanza kunipa sababu, unajua nilikuwa nakuja na hili likatokea.
Is that yes or no?
Je, hiyo ni ndio au ni hapana?
Is that integrity?
Je, huo ni uadilifu?
In Africa, we don't know how to say no.
Unajua Afrika hatujuaji kusema hapana.
I know these leaders here have traveled.
Najua viongozi hawa wamesafiri.
And most of them have gone to the other countries, especially in Europe and America.
Wengi wao wameshasafiri kwenda mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani.
They will bear witness with me.
Wanaweza wakawa mashahidi pamoja nami.
Those people out there, when you say we are meeting at 2,
Wale watu kule nje wakisema tunakutana saa 8
and you come at 2:30,
na unakuja saa 8:30, hautawakuta.
you will not find them. When they say the service is beginning at 8,
Wakisema ibada inaanza saa 2 na unakuja saa 2:30, utaikuta ibada imeshaisha.
and you come at 8:30, you'll find the service finished. But how about us?
Lakini vipi kuhusiana na sisi wazee?
And you are leaders.
Na ninyi ni viongozi.
The pastor stands here and he tells us, we will be here at 2 o'clock.
Mchungaji anasimama na anasema tutaanza ibada saa 2 kamili.
You go for lunch, be back at 2 o'clock.
Ninyi nendeni 2 o'clock, saa 2, si saa 8.
Well, Kenya is Sanani.
Saa 8.
2 o'clock.
Tunarudi saa 8.
Okay? And at 2 o'clock, all of you should be here.
Na saa 8 kamili nyinyi wote mmefika hapa.
Can you say amen?
Yes, mwa mnasema amina?
Can you say amen?
Naweza kusema amina?
Come on, can you say amen?
Mnaweza kusema amina?
Can you say amen?
Mnaweza kusema amina?
And everybody says what?
Na kila mtu anasemaje?
And then at 2 o'clock when we begin the service,
Na saa 8 inapofika kamili tunaanza ibada.
how many are inside here?
Wangapi wanakuwepo ndani hapa?
How many?
Wangapi?
I was listening even here, even this 2 o'clock today.
Mimi nilikuwa nasikiliza hata wakati alipokuwa akitoa maelekezo ya saa 8 kamili.
Until he said, this song we are singing is not meant to bring you in.
Mpaka aliposema huu wimbo tunaoimba hapa hauna maana ya kukukaribisha uingie ndani.
We are already started.
Tayari tumeshaanza.
And there are people walking in the parking there with hands in the pockets.
Na kulikuwa kuna watu wanatembea kule nje wameweka mikono mfukoni tu.
Is that integrity?
Je, huo ni uadilifu?
No, I just ask your friend. Bishop Mlema is not offending you. Just ask your friend.
Hebu mwambie rafiki yako, unajua Askofu Mlema wala hakukorofishi hapa.
Now, integrity is when your yes is yes.
Sasa uadilifu ni pale ambako ndio yako ni ndio
And your no is no.
na hapana yako kweli ni hapana.
And that's why James chapter 5 verse 12.
Na hiyo ndio sababu Yakobo sura ya 5 mstari wa 12.
It says, above all things, my brethren, swear not, neither by heaven, neither by earth, neither by any other oath, but let your yea be yea and your nay be nay, lest you fall into condemnation.
Lakini zaidi ya yale, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu.
And because I don't want to fall into that temptation myself,
Na kwa sababu na mimi sitaki kuanguka katika jaribu hilo, saa hizi ni saa 10 kamili.
it is exactly 4 p.m. So let me also say, I'm done.
Na naomba niseme, naomba kuishia hapa.
I will continue from this point when we pick it up.
Nitaendelea kutoka kwenye dondoo hii tutakapokutana kesho.
Thank you for listening to me.
Asante kwa kunisikiliza.
God bless you.
Mungu akubariki.